Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Asante kwa ile support ambayo mnazidi kunimegea. Mnamo siku ya Jumapili tarehe 21, Rais William Ruto aliweza kutoa vitisho kuelekea kwa vijana wa Gen Z kuhusiana na maandamano ambayo wanazidi kuyaandaa katika taifa letu la Kenya. Rais Ruto hakujua kwamba vile vitisho vyake ambavyo aliweza kuwapea vijana wa Gen Z kwamba hataenda kusimamisha maandamano yao, hakujua kwamba vile vitisho vitachochea maandamano makali. Now, as we are heading to Tuesday, the D-Day ambayo imeweza kungojelewa na vijana ili waweze kuandamana, vijana hawa wameweza kusema hivi: because William Ruto has failed to listen to Kenyans demands, because William Ruto ameweza kuwaonyesha Wakenya kiburi, now as others will be demonstrating Nairobi, as others will be heading to State House, others will be hijacking the JKIA Stadium, JKIA Airport. So wamegundua kwamba ili William Ruto asikilize wananchi, lazima waweze kuingia kwenye uwanja wa kimataifa. Kipindi ambapo wataweza kuingia pale, wasimamishe shughuli zote, biashara zote ziweze kusimama. Kitu hicho kitalazimisha William Ruto kuwasikiliza vijana wa Gen Z. Na kuambia vitisho ambavyo President Ruto aliweza kutoa Tuesday, Sunday akiwa upande wa Bomet vitamsababishia kuweza kujutia maishani mwake. Jinsi ambavyo unaona hapo, vijana hao wameweza kusema hivi: all roads leads to JKIA Tuesday 23rd 2024. Watakuwa wanaingia katika uwanja wa kimataifa International Airport, nanielewa, ya JKIA. Alafu hapo wakaweza kuweka picha nyingine, yaani watu watakuwa wamejaa International Airport vile wameweza kuchora taswira. Alafu hapo katikati wakaweza kuandika kwamba we demand accountability. Tumekuwa tukiibiwa, tunadanganywa kwamba pesa fulani zimeweza kuwekwa kwenye mradi fulani, huo mradi hatuoni ukikamilika. Sasa hivi Wakenya wanahitaji accountability, waelezewe hela fulani ambazo ziliweza kuwekwa mahali zifanye kazi fulani, zilifanya hiyo kazi? Alafu hiyo picha ya tatu vilevile unaona ndege zikitua, zingine zikipaa juu angani. Alafu hapa kando wameweza kuchora taswira. Hapa kando unaona watu wakiwa wamejaa kwa uwanja wa ndege wakiwa wameblock ile runway, wakiwa wamenyoosha bendera na kuambia kwamba William Ruto is dealing with learned Gen Zs. Ukitaka kujua kwamba hao vijana wameweza kusoma, wamesoma vizuri kabisa, just imagine mtu anaweka barabara alafu anajaza watu, anachora taswira. These are the people who are learned. William Ruto ameweza kuwanyima kazi, so because ameweza kuwanyima kazi, he is going to regret. Alafu hiyo picha ya nne wakasema kwamba Occupy JKIA block terminal entrances. Unasikia? Wanaenda kublock entrances zote. Wakaweza kuambiana kwamba katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA we have five terminals. Terminal number one, we have international arrivals and departure, previously T4, Terminal A. Wakaambiana hivi, Terminal B tuko na international departures, previously known as Unit 1. Tuko na Terminal C, Terminal 1C, international departure, previously known as Unit 2. Alafu tuko na Terminal 1D, domestic, previously known as Unit 3.
Alafu finally tuko na international arrivals. So wanasema hivi, wakisucceed kuingia hapa uwanja wa ndege watamlazimisha William Ruto wasikilize. Unanielewa? Na je, wanataka Rais William Ruto aweze kuwasikiliza vipi? Nilikuambia kwamba the kind of people William Ruto is dealing with watamfanya aweze kuresign. Trust me, watamfanya aweze kuresign soon and very soon. Now, kipindi ambapo wanasema eti kwamba they will be storming JKIA, vijana wengi wameanza kusema eti kwamba wanataka kujifunza jinsi ya kuendesha ndege. Unanielewa? Wamesema eti kwamba wanaingia kwenye uwanja wa ndege wasimamishe shughuli zote ambazo zitakuwa zinaendelea pale. Then kutoka hapo pilots na wahudumu wa ndege watatoroka. Now they have gone back to class online to study on how to fly Boeing 737. Hiyo ni ndege ya kimataifa. Wanasema eti kwamba sasa kabla hatujaweza kufika Tuesday, wacha tuweze kujifunza jinsi ya kuweza kuendesha ndege, kwa sababu tukifika pale lazima tuweze kuingia ndani ya ndege ili tuweze kuipaisha juu angani. Nakwambia the kind of people William Ruto is dealing with, pole sana, pole sana, vitisho vyake vitakuja kumcost. Now, what are the reasons as to why on Tuesday 23rd July 2024 Kenyans will be protesting heading to JKIA and the State House also? Number one, jinsi ambavyo unaona hapa wamesema hivi, we demand accountability. Wanataka kuna project ambazo serikali iliweza kusema kwamba inafanya, si ndio? Wakatenga maybe some billions kuelekea kwa zile project. Wananchi wanahisi kwamba pesa zote hazikuweza kutumiwa kwa zile project. Kuna zingine ambazo ziliweza kuporwa, kitu ambacho kimeweza kusimamisha some of the project hazijaweza kukamilika. Kwa hivyo wanahitaji makaratasi ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo pesa za miradi mbalimbali ziliweza kutumika, kwa sababu wanahisi kwamba wanaibiwa. Reason number two ambayo imeweza kuwafanya wao kuweza kuandamana Tuesday. Number two, we demand that incompetent leaders should not be recycled. Wanaeleza kwamba wanahisi kuna baadhi ya viongozi ambao hawana ujuzi wa kikazi, hawana mazao katika kazi zao. Mfano, katika baraza la mawaziri ambalo Rais William Ruto alitangaza mnamo siku ya Ijumaa wiki iliyopita, akina Kipchumba, akina Davis Chirchir, akina Soipan Tuya, akina Alice Wahome, akina Kithure Kindiki pamoja na mwenzake, wanahisi kwamba wale hawakukuwa wanapaswa kuweza kurejeshwa pale, walikuwa wamefutwa kazi kutokana na incompetency, tena wameweza kurejeshwa, so wanahisi kwamba wale waweze kuondolewa. Reason number three, we demand that wastage and corruption must end in this regime. Wanataka kitu ambacho kinaitwa matumizi mabaya ya hela za wananchi yaweze kuisha, ufisadi uweze kuisha. Hiyo ndio sababu ambayo imeweza kufanya Tuesday wanaandamana. Number four, we demand that laws must be put in place for Kenyans to be able to recall elected incompetent leaders. Wanaeleza kwamba wanataka aswa sheria ziweze kuwekwa kando ambazo zinaonyesha hivi, kama kuna kiongozi ambaye hajaweza kufanya kazi yake jinsi ambavyo inahitajika, aweze kuachishwa kazi mara moja. Sheria iweze kuwekwa kando na wananchi waweze kupewa mamlaka ya kuweza kumfuta kazi yule kiongozi mwenye hataki kufanya kazi, yule kiongozi ambaye ni fisadi, yule kiongozi ambaye anaongea na wananchi vibaya. Number 5, wakaweza kuweka picha ya Davis Chirchir ambaye aliweza kuchaguliwa kama waziri wa uchukuzi na barabara katika kamati ya mawaziri ambayo iliweza kuchaguliwa wiki iliyopita siku ya Ijumaa. Vijana hao wakaandika hivi: Ruto is poster boy of corruption. Davis Chirchir has been appointed cabinet secretary in the Ministry of Roads and Transport, inarguable the poster boy of corruption. From London's Chicken Gate scandal, where he was accused of pocketing bribes from British firm in exchange of tenders to print election materials to taking kickbacks to award tenders at Kenya Pipeline Corporation. CS Chirchir has been dragged to court numerous times to answer corruption charges. Chirchir did not redeem himself after bagging the coveted energy dockets in William Ruto's administration, under his watch, the cost of power went up sharply, and Kenya has been hit by series of nationwide blackouts, while Kenya Power has been accused of inflating electricity bills, remove of fuel levies, and monumental multi-billion shillings oil scandals have rocked in his tenure. One of the most controversial deals was the government-to-government deal. This was also the tiff which saw Uganda sue Kenya over a number of oil importation grievances revoking around cost of using Kenya Pipeline and the imposition of new taxes. Unaona vijana hawa wameweza kuonyesha mpaka zile scandals ambazo zimeweza kumpata Davis Chirchir ambaye wanaomba asije akarejeshwa kwa ile serikali. Number one, wanasema hivi, Bwana Davis Chirchir alianza mambo na corruption kipindi ambapo alikuwa upande wa katika scandal ambayo ilikuwa inaitwa Chicken Gate scandal, mahala ambapo aliweza kuprint papers ambazo ni fake za kupiga kura. I think ilikuwa ni 2012 hapo hivyo. Vile vile vijana hao wakasema hivi, under his watch Davis Chirchir ufisadi uliweza kuongezeka. Mfano, aliweza kuongeza pesa za token. Pili, electricity bills zinapanda juu, unanunua token inaisha haraka haraka. Vijana hao wanasema tena vile vile katika serikali yake mapesa ama pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kando kuweza kuwekea ruzuku mafuta zikaweza kupotea. Vile vile wanaeleza kwamba katika usimamizi wake kama waziri wa kawi pamoja na mafuta, tuliweza kuona serikali iliweza kusign deal na Saudi Arabia ambayo ilikuwa inaitwa government to government, ukipenda G2G, ambayo ilikuwa ni scam. So kutokana na hayo yote ambayo wameweza kuieleza hapa, wanasema kwamba Bwana Davis Chirchir anafaa kwenda nyumbani. What is your take? Mimi siongezei mengi, sipunguzi mengi. What is your take? What do you expect on Tuesday?